What's up guys? My name is Shaka Zulu Mina Mbuyaga aka Zulu Boy aka nyuma ya kamera ipo Isaac ni kumana hiki ni kipindi chetu cha Home Vibe ambacho nakiendesha mimi mwenyewe na niko hapa kwa niaba ya kufanya kipindi cha Home Vibe. Kama kawaida Home Vibe waga tunauliza maswali, mtu akipatia swali basi tunamwachia ni kifurushi. Kwa hiyo nimeandaa maswali yangu matatu kama kawaida na kwamba sitorudi na kifurushi nyuma. Simpo ready kujibu, si ndio?
Yeah.
Sawa, naona sura zao zipo makeke sana, nahisi kwamba watapatia kila kitu. Kwa hiyo nitauliza maswali, atakayepatia na mwacha kifurushi. Nahisi kwamba sitorudi na vifurushi vyangu nyuma ambavyo nimeviandaa kwa siku ya leo. Maswali marahisi sana, kama ninyi mmepitia shule itakuwa ni vyema sana zaidi, na ubongo wenu bado ni chamcha. Sawa, swali langu la kwanza linasema hivi, si ndio? Nasikia?
Yeah.
Nchi ya Marekani iliwahi kutawaliwa chini ya ukoloni. Marekani iliwahi kutawaliwa chini ya ukoloni. Je, unaweza kuniambia ni nchi gani ambayo imewakoloni wa Marekani?
Ah, hiyo yenyewe ni ngumu kweli.
Marekani wamewahi kutawaliwa na ukoloni. Ni nchi gani iliyotawala Marekani?
London. Ni London.
Nchi London sio nchi.
Ya, ngoja kwanza nijibu.
Hakuna. Hey.
London.
London sio nchi. London si mji mkuu wa Uingereza jamani, si ndio? Ukiwa unajua swali unakuja hapa mbele, njoo hapa mbele.
Rusia.
Hapana. Sio Russia.
Uingereza.
Hivi swali langu umeelewa vizuri? Kwamba nchi ya Marekani iliwahi kutawaliwa kikoloni. Nchi ya Marekani iliwahi kutawaliwa kikoloni kabisa. Ni nchi gani iliyotawala kikoloni?
Uingereza.
Uingereza? Hapana.
Faransa.
Unajibu sio unakurupuka. Sogea hapa mbele.
Leta nijibu hiyo swali nishaitafiti.
Niseme kwamba ni nani? Ufaransa.
Ya?
Faransa hiyo.
Fransa. Fransa ni nchi gani? Fransa.
Ufaransa.
Tulitawaliwa na Faransa.
Nijibu hiyo. Ni nyepesi sana.
Ina maana katika maswali yangu waga nauliza watu wawili, si ndio? Wawili wakishindwa basi nahamia swali jingine. Kwa hiyo acha niwaache nihamie swali jingine, si ndio?
Acha nijibu.
Acha nahamia swali jingine.
Haya, amia.
Ni Russia.
Wasichana njoni mjibu hapa, kipaumbele wasichana.
Wasichana. Njoo simame hapo.
Sogeni hapa.
Ni Russia ambayo walikuwa ni wa Amerika, ni Russia.
Hapana.
How
Russia
Sio Russia, hapana. Sio Russia.
Sio Italy.
Kwa hiyo mimi nahamia swali langu la pili. Kwa hiyo mkifanya hivi ni kubahatisha, si ndio?
Yeah.
Swali langu la pili, nahitaji mtu ambaye hajajibu. Ambaye hajajibu.
Hajajibu.
Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Uonekane kwenye nani kamera.
Uonekane sura sio yangu.
Swali langu linasema hivi, si ndio? Tupo kwenye gari, si ndio? Tumetoka Kongo tunaenda Burundi. Na katika gari hilo kulikuwa kuna Warundi, kulikuwa kuna Kongo pia. Tumefika mpakani, gari ikapata ajali. Je, hawa majeruhi watazikwa nchi gani? Burundi ama Kongo?
Watazikwa Kongo hivi.
Kongo. Haya, na wewe njoo msaidie. Unataka ujibu?
Watazikwa Burundi.
So, nishawaambia usiseme kama unajua jibu usiseme. Na unataka kujibu? Njoo sogea. Angalia kamera kule, sio? Swali langu linasema hivi. Tupo kwenye gari, si ndio? Warundi wa Kongo, gari inatokea Kongo linakuja Burundi. Nimefika pale mpakani ikapata ajali. Je, majeruhi watazikwa Burundi ama watazikwa Kongo?
Burundi.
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 Burundi. Hapana.
Wanaweza wakazikwa hapa Tanzania.
Ah, binti njoo. Njoo
Hapa Tanzania.
Ah, njoo.
Jimmy.
Njoo, haina shida. Njoo ujibu. Njoo. Kifurushi kipatia kifurushi unapata. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Hawa Hassan.
Sawa. Na tumaini kwamba swali langu umeelewa vizuri, si ndio? Ni kwamba narudia swali kidogo, ni kwamba gari imetoka Kongo inasafiri kuelekea Burundi na wasafiri walikuwa ni Warundi, walikuwa ni wa Kongo. Wamefika pale mpakani, gari ikapata ajali. Je, majeruhi watazikwa Burundi, watazikwa Kongo?
Kwani pale gari ilikuwa imefika wapi?
Mpakani katikati.
Mpakani katikati. Warundi watazikwa Burundi kwa sababu watakuwa wamefika kwao. Wakongo nao watazikwa Kongo kwa sababu watakuwa wako mpakani.
Asante sana. Lakini hapana, jibu sio lenyewe. Ni kwamba swali hili nimeamua basi niliache, si ndio? Basi niliacha kwa sababu Limekuwa gunzo kubwa kwa wanamemba, limekuwa gunzo kubwa. Kwa hiyo swali hili naliruka na nahamia swali la mwisho, si ndio? Swali la mwisho ni rahisi sana, nataka niwachie kama bonus. Ambaye yupo ready anaweza kafika hapa akajibu hili swali. Obi, unaweza kusogea hapa kujibu swali.
Chambayo. Sinaba kuri kamera.
Afu tunashangaa mabinti wengi wanaogopa kamera, wanaogopa mic, sijui kwa nini. Ha? Ukiwa hapo unaongea ukiwa huru sana kabisa. Swali langu ni rahisi sana. Sikiliza, swali langu ni rahisi sana. Kwa hiyo akishindwa basi nitamteua mwingine mmoja, akishindwa naye pia basi tunamaliza, si ndio? Swali langu linasema hivi, sawa? Sikiliza, unanielewa? Asubuhi natembea kwa miguu minne. Mchana natembea kwa miguu miwili na jioni natembea kwa miguu mitatu. Mimi ni nani?
Binadamu.
Asante sana. Makofi jamani, amepatia.
Makofi. Nimepatia.
Subiri nyuma kipindi unapewa kifurushi sana. Unapewa. Ama dada wakipatia swali la kuwa na gunzo sio siri ya Mungu. Ni kwamba swali amejibu vizuri sana, na maana kwa asubuhi nikitembea kwa miguu minne, saa sita miguu miwili na jioni kwa miguu mitatu, ni mtu, ni binadamu. Na maana mwanadamu akingali utotoni huwaga anatambaa. Akishakuwa anatembea kwa miguu miwili, akishazeeka anatembea kwa miguu mitatu, inamaanisha watatu unakuwa ni fimbo. Kwa hiyo amejibu vizuri sana na ni sahihi kabisa. Nahisi kwamba huu ndio mshindi wangu wa pili katika maswali ya siku ya leo, na swali ambalo limekuwa gunzo sana limeshinda wengine ni swali ya kusema kwamba gari kwenye usafiri, gari kutoka Kongo lina abiria Warundi na Wakongo pia, limefika pale mpakani limepata ajali. Nimeuliza majeruhi watazikwa wapi? Swali ungejibu ni hivi: majeruhi ni mtu ambaye hajafa, haweza kazikwa. Kwa hiyo hamna wa kuzikwa kwa sababu ni majeruhi. Asante sana kwa majina naitwa Shaka Zulu Mina Mbuyaga na ni mwendeshaji wa kipindi cha Home Vibe. Nyuma ya kamera yupo Isaac Kabaisa. Kama kawaida usisahau kushare, kusubscribe YouTube channel yetu ya BIENVETV ili uweze kupata taarifa habari kila tuki update. Asante sana. WhatsApp.